Ni wiki moja tangu pale ambapo Haji Sunday Manara, semaji mwenyewe amekuwa akijiita hivyo, na baadhi ya watu wamempa sifa hizo kutokana na namna ambavyo alikuwa akitumikia Simba na Yanga alipokuwa msemaji wa timu hizo. Mimi naitwa Dala, mjumbe wa burudani, na hii ni BIN K TV ya kiburudani zaidi. Wiki moja iliyopita Haji Sunday Manara baada ya kuingia katika mahusiano na Zailisa alisema ya kwamba atamzawadia zawadi mtu ambaye atashinda kuimba wimbo mzuri wa yeye na Zailisa kutokana na kwamba wapo katika mahusiano. Na bahati nzuri ni kwamba watu wengi sana, wachekeshaji wengine walitumia namna hiyo ya kuingia studio na kuingiza sauti kurekodi nyimbo, lakini pia baadhi ya watu wa mikoani pia walitumia muda wao kurekodi nyimbo, lakini zilikuwa zikipostiwa katika mtandao rasmi wa Manara TV. Sasa siku ya leo bwana, ni rasmi Haji Sunday Manara amethibitisha kwamba ni nani ambaye atachukua ushindi huo na kumpa milioni 50 cash, kwa sababu hiyo ndo zawadi ambayo ilikuwa imeandaliwa na yeye ambaye alikuwa ameiandaa. Na mtu gani ambaye alikuwa atachukua zawadi hiyo? Bwana, ni kwamba Nandy ndiye ambaye amefanikiwa kushinda. Cha kushangaza ni kwamba katika clip zote ambazo zimetumwa zile ambazo watu wameshare kupitia mitandao ya kijamii, hakuna clip ya Nandy ambayo imetumika, lakini inaonekana kwamba Manara labda wametengeneza namna tu kumchukua Nandy na kumfanya yeye ndiye ambaye ataingiza sauti ili wimbo utengenezwe kwa ajili yake yeye na Zailisa. Imeonekana wapo studio yeye Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa wakiwa wanaandaa wimbo huo. Hii ni kuelekea katika siku yao tarehe 18. Ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea tarehe 18 mwezi huu wa kwanza? Pengine ni kwamba Haji Sunday Manara anatarajia kufunga ndoa na Zailisa. Pengine ni kwamba Haji Sunday Manara kuna surprise kubwa ambayo ameiandaa kwa ajili ya Zailisa au Zailisa ameiandaa kwa ajili ya Haji Sunday Manara. Siku ya leo pia kumetokea kizungumkuti huko kupitia mitandao ya kijamii baada ya aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara Rushaina kwenda moja kwa moja straight kwenye DM ya Haji Sunday Manara na kumshushia maneno mengi sana, akiwa anamwambia kwamba aendelee na mambo yake, bado amempenda Zailisa lakini anafuatilia mambo ya Rushaina. Na hii ni kutokana tu na namna ambavyo Zailisa amekuwa akiishi na Haji Manara kupitia mitandao ya kijamii huko. Sasa Zailisa akachukua ile simu ya Haji Manara akaanza kuirekodi na kuonesha namna ambavyo Rushaina yeye ndiyo alianza kutuma message kwa Haji Sunday Manara akiongea na kusema kwamba unajishaua sio nini, akamwongelea Zailisa pale. Inaonyesha wazi ya kwamba wawili hawa Manara pamoja na Rushaina bado kuna mikwaruzano ambayo inaendelea. Mimi ni Mr Update, nitaendelea kupa update hapa kupitia BIN K TV kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na kile ambacho kitaendelea siku hiyo ya tarehe 18. Kuna tukio gani? Sisi kama BIN K TV tutafika pale kwa ajili ya kufanya coverage kubwa ili ufahamu yale ambayo yataendelea na kitu gani ambacho kitatokea. Endelea kufuatilia BIN K TV, lakini kikubwa ninachotaka kukwambia ni kwamba hakikisha unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe. Endelea kufuatilia BIN K TV kwa taarifa nyingi sana za kiburudani, na hii ni mwendelezo wa yale ambayo unataka kuyafahamu kupitia BIN K TV. Nini kitatokea ndani ya tarehe 18? Lakini pia Rushaina atatupa dongo tena kwenda kwa Haji Manara pamoja na Zailisa baada ya wao wawili kuingia katika mahusiano. Nafahamu kwamba Zailisa aliwahi kuwa na mahusiano na Dulla Makabila, Dulla naye aliandika ya kwake. Endelea kufuatilia BIN K TV kupata updates za kiburudani kila siku. Asante, hii ni ya kiburudani zaidi.